Naam, asante sana na karibu katika kipindi cha siku ya leo hii inaitwa Neno la Uzima Group. Ni kipindi ambacho kinakujia kwako kila wakati katika mtandao wetu wa YouTube. Ukienda pale usearch Neno la Uzima Group utaweza kutupata pale. Kuna video zetu nyingi ambazo tumezifanya ziko pale. Lakini leo tuna mada tofauti ambayo tunaiendeleza, ni mwendelezo kwa sababu tumekuwa tukiongelea mahubiri ya uongo na mambo kama hayo.
Naam,
Sasa leo ni mwendelezo kwamba kuna athari zinazoletwa na maombi ya hawa manabii wa uongo.
naam, naam,
Tunakubaliana sote kwamba katika jamii kuna hawa manabii ambao ni wa uongo.
naam.
Sasa wakati wanafundisha aina fulani ya maombi, ni athari gani ambazo sisi tunakutana nazo? Mi naitwa Christopher Biteremo, nakukaribisha katika kipindi. Tutajitambulisha kwa haraka tukianzia tu hapo, alafu tuende namna hii, tuanze.
Nami niite Kering Caleb.
Naitwa Bwana Balayo Shadrack.
Mimi ni Mwalimu Emmanuel Kiptoo.
Mwalimu Emmanuel, tufungulie kwa maombi, tuanze mada.
Tuamini na tuombe. Baba, tunakuja mbele zako jioni kama huu. Baba, umekuwa umetukuka ndani ya maisha yetu jioni ya leo. Baba, tunakushukuru ni kwa sababu ya uhai hata na kipindi hiki Jehova tulipoachana jana. Baba, umetujalia tukakutana tena jioni njema kama huu. Baba, chochote ambacho kiko mbele yetu, mada ya siku ya leo Baba, tunaalika ufunuo wako wa kipekee ili ukatuongoze na ukatulinde. Baba, itakapofika tamati, Baba, tutakushukuru na tutakuinua. Kwa jina la Yesu nimeomba na kuamini.
Amen. Asante sana kwa haraka haraka sana, kwa sababu pia tunatambua kwamba muda umeshasonga sana.
Naam.
Manabii hawa wa uongo, mafundisho yao ambayo wanafundisha kuhusu maombi, maombi ambayo ni ya kupotosha. Mara nyingi utapata kwamba ni maombi ambayo yanapotosha. Je, yanaleta athari gani? Kwa hivyo ndio mada ambayo tuko nayo mkononi. Naamini kwamba tutakuwa na jambo moja ama mbili la kuweza kusaidia mtu aweze kujua athari ambayo ataipata ikiwa ataendelea kupokea hayo maombi ama mafundisho ya maombi kutoka kwa manabii hawa wa uongo. Kwa hivyo kwa haraka kabisa tuanzie upande ule kwa Emmanuel, karibu.
Naam, asante kwa muda huu Mr. Biteremo. Ni tuende tu moja kwa moja hadi kwa mada ya siku ya leo, athari zinazoweza kuletwa na mambo ya manabii wa uongo, maombi ya manabii wa uongo. Kwanza kabisa ni kupotea. Wanapofanya hivyo, hata uwapo wakatumia njia mbinu za kimapepo ili kuteka waumini ambayo haitakuwa ni njia mwafaka ama mzuri. Ya pili ni kupoteza mali. Watu wanaweza kudanganywa kutoa pesa na mali zao. Na hivyo basi, Mr. Biteremo, ukijua tumekumbana nayo na changa hili katika jamii zetu kwa kila hali. Unasikia kuja na 10,000 upate maombi ya maalum, maombi ya kipekee. Na hivyo basi pale Biblia Yesu akaombea watu akaponya watu bila kuitisha chochote. Na hivyo basi tunapopata waumini kama hawa wanahitaji kitu ili watu wafanye yale maombi ambapo sio njia mzuri. Ya pili, huleta migogoro katika jamii. Huleta tofauti na ugomvi kati ya watu na familia. Na hivyo basi kama vile mmoja wetu alisema jana kwa kipindi ambacho kilienda ya kwamba huleta mgogoro ndani ya jamii na hivyo basi kutaleta kutoelewana, maana mwanaume ama bwana mwenye nyumba atakuwa anaamini kwa kanisa hili ama kwa mhubiri huyu, na hivyo basi mimi naamini kanisa langu kwa sehemu nyingine, na hivyo basi wanapojadiliana ile maneno ya kiroho kwa pamoja, unapata hawawezi kuelewana. Ni hayo tu kwa leo.
Asante sana.
Asante.
Karibu Profesa Balayo, tuambie bwana jambo kuhusu maombi haya ya kutoka kwa manabii ya uongo, athari gani inaleta katika jamii?
Naam, jambo la kwanza ni kwamba kuna kule kuvunjika kwa imani ambapo huenda huyu Mkristo alikuwa ameweka msingi wake wa imani katika mafundisho tofauti. Labda amelelewa katika imani ambayo ni ya kumkiri Kristo na ya Jitoa kwa ajili ya kutumika. Lakini inapofika nafasi yenye anaanza kuelekezwa kwa lazima ya kwamba ni lazima uombe masaa haya ama lazima ufunge, na huyu mtu labda hali ya kiafya
Sasa mic kidogo.
Haimkubali. Kwa hivyo inapatikana ya kwamba afya ya huyu mtu haikubali kwanza, imani yake ambayo amelelewa ndani, labda ukilinganisha na pale awali haiwezi endana pamoja. Kwa hiyo unapata ya kwamba msingi wa imani ya Kristo ambayo tulipewa. Kwa hiyo manabii wa uongo mara nyingi wanataka kuteka nyara mawazo ya waumini, na kwa hiyo wanawapa hofu ndani ya maisha yao ya kwamba usipofanya jambo fulani, jambo fulani halitatokea. Jambo lingine ni kwamba kanisa la Kristo, misingi ambayo Kristo alitupa katika kitabu cha Mathayo 28 ya kwamba tukawaombee watu kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Hawa manabii wamejichukulia utukufu kwamba isipokuwa wao mambo haya ama njia zako haziwezi kufunguka. Kwa hiyo unapata kwamba misingi ya Mkristo inaharibika. Na ninapomalizia haya maombi yanayoshurutishwa na manabii wa uongo yanaharibu maadili, kana kwamba mtu alistahili labda ajibu wake mbele za Mungu, ajimimine mbele za Mungu, kama vile tuna mifano mingi katika Biblia. Lakini hapa unaona kwamba imani ya mwanadamu inategemea roho ya yule nabii. Kwa hiyo unapata maadili na misingi ya kiimani pia inapotea. Asante sana.
Karibu Bwana Caleb.
Asante sana. Nami ndasema kwamba athari hizi ni kama kupoteza imani ya kweli kwa Mungu, kwamba watu wanaweza kuchanganyikiwa na kuacha njia ya kweli wa kiroho, na unapata kwamba watu wanaacha yale ambayo Biblia inasema na kufuata nabii ambayo si vizuri. Tena ndasema kwamba inafanya kudhoofisha uelewaji wa Biblia, kwamba watu wanaweza kufundishwa mafundisho yasiyo sahihi badala ya neno la Mungu, kwamba watu mara nyingi hawa nabii wa uongo tunajua kwamba intention zao ni kujifanikisha wenyewe. Kwa hivyo yale ambayo watalifundisha pale si mambo ambaye Mungu anahitaji tufanye, ni mambo yao. Kwa hivyo watu wanapoteza kuelewa Biblia vizuri. Asante, ni hayo.
Pastor.
Asante sana kwa nafasi nyingine ambayo nimeweza kupata ili kuzungumza na nyinyi. Na siku tu ya leo ninaweza sema athari mbili, na ya kwanza nasema ni kwamba ni kudanganywa. Tunaposoma katika kitabu ya Yeremia 23:16 inasema manabii wa uongo huwadanganya watu kwa maneno matamu. Inamaanisha kwamba maneno ya wanaweza sema ufanye hivi ama utende hivi ili upate hii. Maneno yao ni ya kudanganya kabisa. Unasikia uweze kula usikule kwanza, alafu uone ufalme wa mbingu. Na hata tunaposoma katika Biblia hakuna kitu kama hiyo. Na pili ni kwamba kutumia vibaya kifedha au kimawazo. Watu hawa pia wakati mwingine wanatumia pesa ya washiriki vibaya. Wanatangaza kwamba kuna maombi maalum, jinsi ambavyo ndugu yangu amesema pale, wanasema hii maombi yanataka shilingi fulani, na hiyo pesa ni ya manufaa zao pekee. Hakuna yule mshiriki hawezi akapata manufaa chochote.
Kwa hivyo hakuna mambo ya maombi maalum, hakuna kabisa.
Maombi maalum huanga mimi ninachukulia kwamba labda maombi maalum ni wewe binafsi, lakini kuambiwa kuja tufanye maombi maalum labda saa 6 usiku. Wakati mwingine hao manabii huwa wanasema kwamba nipe shilingi 10,000 niende kama Mombasani, labda kuna vitu ambayo imekufunga. Sijawahi dhani kama kuna vitu ya kwenda kutolea Mombasani. Yesu alisema palipo na wawili ama watatu, hapo niko ndani yao.
Katikati yao.
Mbona uende Mombasani utoe mama? Sasa ni bora pia tutumie Maarifa zetu mazuri kabisa, ili tusije tukadanganywa na manabii hawa, tukiambiwa kwamba ati wewe toa pesa, wewe toa ng'ombe. Wakati yani imefika mahali kanisa itakuwa imekuwa kudanganya watu. Lakini si ati naambia Wakristo kanisa zote, lakini haswa unapoenda mahali pale na unapata mtumishi anatumia mambo ambayo haistahili mbele za Mungu, uachane. Wakati mwingine unapata hata wale watumishi wanasema kwamba hata mtu akiwa mgonjwa usifanye nini, usipeleke hospitalini, alale nyumba, niletee tu ripoti, mimi na mconnect na Mwenyezi Mungu.
Usiende hospitali.
Hakuna kuconnect. Biblia inatuambia kwamba faith without action is dead. So lazima umpeleke yeye hospitalini ili ufanye nini, akirudi wamuombee, lakini si ati akae tu mahali pale na nini.
Apate matibabu.
Nadhani kwa siku ya leo na kwa sababu tu ya muda ninaweza malizia mahali pale.
Naam, asante sana.
Asante.
Hoja zimetolewa nyingi sana, na mimi naweza nikasema kuna athari moja ambayo imekuwa yani ni ya kawaida, mimi ambayo nimeiona kabisa katika jamii. Unapata kwamba ndoa zimevunjika kwa sababu ya huo mpangilio ambao hawa manabii wanapeana.
Ndivyo.
Kwa mfano, kuna mtu alikuwa ananisimulia kwamba kuna hiyo inaitwa prayer walk. Prayer walk kwamba unatakiwa uamke saa 9 usiku, saa 8 ikielekea saa 9 usiku, uamke utembee, uzunguke, alafu baadaye urudi saa 12 ndio unarudi kwa nyumba. Wakati huo sasa unatembea, inaaminika kwamba utakuwa unatembea sasa. Ilisababisha ndoa ya mtu ikavunjika kwa sababu mama ndio mwenye ile ibada. Kwa hivyo hayo mafundisho alipokea yeye. Baba kwa nyumba alisema, unatoka kila siku unaenda wapi? Maombi gani ya kutoka usiku tunaenda kutembea? Ukipatwa na hatari je? Kwa sababu mama alikuwa tayari amechotwa na ile imani. Sasa ikabidi afadhalishe waachane, waachane kabisa, aendelee na maombi na mzee yeye abaki na maisha yake, kwa sababu unaona sasa ile ndoa inavunjika, na ndoa inapovunjika unapata kwamba wanaoumia ni wengi.
Yaendelee na maombi.
Kuna watoto pale, kuna jamii, labda watu walikuwa wanakutegemea mahali fulani. Sasa ikiwa hiyo familia kuna familia zenye zinategemewa ina watu wengine. Kwa mfano familia kama tuseme wewe mchungaji una familia, una mke na
Watoto.
unajua ukiwa wewe ni mchungaji, kuna mama mchungaji.
Ndivyo.
Kwa hivyo nyinyi wote wawili ni muhimu sana katika huduma hata katika jamii.
Ndivyo.
Sasa ikiwa itavunjika, unaona huduma itakuwa imepungua na imani pia inaanza kupungua hata kwako wewe.
Vizuri sana.
Sasa hilo jambo linasababisha pia hali ambayo kukosesha amani na amani inapungua. Amani inapopungua, basi maisha yanaharibika.
Asante. Na jinsi ulivyosema siku ya leo Bwana Biteremo ni kwamba tumechangia na tukajua athari nyingi ambazo labda Wakristo wanaweza pitia kutokana na mafunzo ya manabii wa uongo. Tumesikiza kama kutumia fedha vibaya, kuleta hata umaskini na vifo. Ningeomba tu labda hata siku ya kesho tunapokutana mahali hapa tuseme kwamba labda tutajua haje watu hawa na tutajuaje hawa watu, kwa sababu kama wanauliza pesa, kwa sababu wakati mwingine unasikia mtumishi anasema, kuna siku katika simu yangu kuna mtumishi fulani alinitumanishia kwa mtandao kwamba simjui, lakini akanitumanishia akaniambia, ndugu, nimetazama kuna mama fulani jirani yako ameenda kwa waganga kufunga, na ukinitumia shilingi 500 nitakwambia huyo mama anaitwa nani na utashangaa ni mama wa karibu. Nikamuuliza, sasa wewe unasema unaweza niambia pesa itasema ama wewe ndio utasema? Na hajawahi hakuwaijibu hiyo swali hadi leo. So wakati mwingine watu kama hawa tunapokosa imani, tukisikia jambo kama hiyo unasema nani kweli?
Kweli.
Ni kama nimerogwa, ni kama kweli nimefungwa. Sasa unapata uko na imani ndogo, so hizo ndio inachangia, labda imani ndogo zinachangia kujiingiza katika hayo mambo mabaya. So ningeomba tu labda kesho tu tuje mahali kama tumekuja mahali kama hapa, tueleze watu na tuambie hatari zao, tumwambie hatari na pia tuambie watu jinsi ya kujiondoa katika yale maombi. Tusije tu tukasikia maombi ya mtumishi ni hivi, anasema we Bwana Peter Remo, nimejua shida yako, kuja saa 6 usiku nikupe nini. Wakati mwingine tunasikia kwamba kuna makanisa inasema kwamba kuna wakati ambaye ni ya miracles, lakini kulala chini ndio upokee miracles. Kuna miracles ya kupokea kwa chini. So tunafaa tuimishe watu kabisa ili wajiondoe katika mambo kama haya. Asante sana kwa siku ya leo.
Basi niwashukuru nyote kwa kutenga muda Kwa kushiriki katika kipindi hiki, na tumezungumza mambo kuhusu maombi kutoka kwa manabii hawa wa uongo, athari zake katika jamii. Nikushukuru pia mtazamaji ambaye unatazama hii channel katika mtandao wa YouTube pale. Muhimu ni kwamba kama umeshapata hii video, hakikisha kwamba pale kuna mahali pameandikwa subscribe. Kama bado hujasubscribe, basi itakuwa ni muhimu zaidi. Lakini pia usisahau kulike na kushare. Pia lingine ni kwamba kama una comment yoyote, swali, una maoni, pia unaweza katika comment section andika hapo, itakuwa inatufaa zaidi kwa sababu itatusaidia kuboresha huduma zetu na pia kuhakikisha kwamba wewe pia unakuwa sehemu yetu, kwa sababu wewe ni mtu muhimu. Bila wewe sisi basi kazi yetu inakuwa ni bure, lakini bila sisi pia hauwezi kupata baadhi ya mafundisho ambayo yanaweza yakakufaa zaidi. Asante sana. Kwa hivyo ni Neno la Uzima Group, mfahamishe mwingine, hakikisha kwamba una share link kwa ma WhatsApp group hiyo ambazo uko ndani. Hata kama ni message unaweza kutuma hiyo link kupitia message, alafu inakuwa ni muhimu zaidi na tunasonga kwa pamoja. Tunaendelea vizuri, mtandao wetu unaendelea kusonga vizuri. Asanteni sana, endelea kufuatilia.
Baba Mungu, tunasema ni asante kwa sababu ya kipindi hiki. Tasema Bwana, tulikuomba ukaanze pamoja nasi, nawe umetuelekeza, tumefika hadi tamati. Tunasema ni asante. Tuomba ya kwamba Mungu azidi kutupa hekima na maarifa na hata kutufunulia mengi kwa ajili ya kuwaelimisha wenzetu ili kuepukana na mahubiri ya uongo. Asante Bwana, kwa maana uko pamoja nasi. Tunapoendelea siku ya kesho, tunaombea hata wasikilizaji wetu na watazamaji kwamba Mfalme utawapa nguvu na kusimama pamoja nao. Tunaomba haya tukiamini katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana wetu. Amen.
Amen. Amen.